Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 5 mstari wake wa 18. Tunasoma katika jina la Yesu. Mshukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Acha nirudi tena. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Amen. Ujumbe au neno ambalo tutakwenda kuzungumza, ninakuletea ujumbe unasema kumbuka kushukuru. Kumbuka kushukuru. Neno la Mungu linatuambia tushukuru kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Kumbuka kushukuru. Kwanza unaitiwa kushukuru nani? Unaitiwa kushukuru Mungu kwa sababu amekulinda. Unaitiwa kushukuru Mungu kwa sababu jinsi ulivyo ni yeye anakufanya uwe jinsi ulivyo. Unaitiwa kumshukuru Mungu kwa sababu maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Unaitiwa kumshukuru Mungu kwa sababu ulivyo navyo ni yeye amekupa. Unaitiwa kushukuru Mungu kwa sababu kuna wale ambao mumeanza nao mwaka lakini leo hawapo tena. Unaitiwa kushukuru Mungu kwa sababu kuna wale ambao mumezaliwa wakati mmoja lakini leo wanaitwa marehemu. Una kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kumbuka kumshukuru Mungu. Kuna watu ambao maisha yao ni maisha tu ya kuombaomba, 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 lakini kushukuru inashindikana. Na kushukuru maana yake nini? Kushukuru ni kuelewa kwamba kuna jambo ulitendewa, kuna jambo ulifanyiziwa, lile ambalo hukustahili, lile ambalo limekushinda, kuna yule amelifanya. Haleluya! Anaweza akawa ni Mungu amelifanya kwa maisha yako, au Mungu akatumia mtu. Kwa sababu tuko katika ulimwengu, Mungu akatumia mtu. Aidha anaweza kuwa ni mtu amekusaidia pale ulipo leo. Kuna yule mtu alikusaidia akakufikisha pale. Kumbuka kumshukuru. Inawezekana katika huduma ambayo uko nayo kuna mtu alifanya ili wewe ufikie pale, alikusaidia akakufundisha mambo na mengine, leo unakuwa mtumishi wa Mungu. Kumbuka kumshukuru. Inawezekana wewe ni mfanyabiashara, kuna mtu alikuonesha njia, kuna mtu alikufundisha, kuna mtu alikuelekeza, kuna mtu alikuongoza, leo umefika pale ulipo. Kumbuka kushukuru. Haleluya! Kushukuru ni kuelewa kwamba kuna yale sikuweza kufanya peke yangu, ila kuna yule aliyenisaidia. Haleluya! Acha sasa tuone faida ambazo mtu anapata pale ambapo anakuwa na moyo wa kumshukuru Mungu. Kwa sababu mimi nakuletea ujumbe unasema kumbuka kumshukuru Mungu. Faida sasa mtu anapata pale ambapo anakuwa na moyo wa kumshukuru Mungu. Faida ya kwanza, unapokuwa na moyo wa kumshukuru Mungu utafaidika kutembea na Mungu. Haleluya! Utafaidika kutembea na Mungu kwa sababu Mungu anapendezwa na mtu wa kuelewa kwamba kuna kile ametenda. Sasa unapotembea na Mungu hutabaki kama ulivyo kawaida. Kwanza ukitembea na Mungu utajua siri za Mungu. Ukitembea na Mungu atakufundisha sheria zake. Ukitembea na Mungu, Roho Mtakatifu atakufundisha kweli ya Mungu. Ukitembea na Mungu utaepukana na uovu. Ukitembea na Mungu utajua siri ya Mungu. Haleluya! Faida ambayo inapatikana wakati mtu ana moyo wa kumshukuru Mungu, Mungu anamupatia kutembea naye, kujua siri, kujua maadili, kujua mapenzi ya Mungu. Ukijua mapenzi ya Mungu utakuwa mtu wa kumshukuru Mungu wakati unaofaa na usiofaa. Na hauwezi kufikia katika moyo huo usipokuwa mtu wa kuelewa kwamba ni Mungu amefanya.
Haleluya! Faida ya pili,